Lakini pia kitu ambacho ningependa watu wengi pia waweze kufahamu leo ni kwamba ni kuhusu mimi hapa. Mimi Zaidi bin Ibrahim, mimi nimetoka katika giza kabla ya Mwenyezi Mungu kuweza kunipevua, kunionyesha njia. Nilikuwa katika giza kizito sana. Mimi nimeingia katika Uislamu kwa kusilimu. Alhamdulillah. Nimeingia katika Uislamu kwa kusilimu. Awali ya hapo nilikuwa miongoni kama nilikuwa mpagani tu, nilikuwa sina habari za nilikuwa nafahamu uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini sikuwa mtu ule wa kufuatilia mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikawa nipo katika fitna, nikawa nipo katika giza, lakini alhamdulillah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaniongoa, akanipa mwangaza. Sasa baada ya kuingia katika Uislamu, lau kama ningelikuwa na mimi ninawafuata Waislamu, basi sidhani kama ningelipenda kuingia kwenye Uislamu. Na hapa nawakumbusha na ndugu zetu wengine, kama unaingia kwenye Uislamu kwa kuwafuata Waislamu, basi jua umepotea. Ingia kwenye Uislamu kwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wanaingia kwenye Uislamu kwa kuwa kaona mwanamke, kaona mtoto mkali wa Kiislamu, anataka ingie kwenye asilimu au Muislamu. Siku mtoto akifa, ingia kwenye Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwani yeye hafi. Yeye hafi, yeye muda wote yupo, wewe utakufa lakini yeye yupo muda wote. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu niliingia katika Uislamu na nimekuta kweli Uislamu unavyoelekeza na Waislamu wanavyoishi, yani 95% ya Waislamu tunaoishi kwa saizi, maisha ambayo wanayaishi na namna ambavyo Uislamu unataka waweze kuishi, ukiangalia umbali wake ni kama Kigoma na Dar es Salaam. Yako mengi sana yako wrong. Ameshawahi kusema Sheikh Kilemile, Allah tabaraka wa taala amrahamu huko ambako ametangulia. Anasema wapo watu wamewekwa katika misikiti hawajui, yani viongozi walioko katika misikiti yetu hii ya leo hawajui asubuhi imeingiaje, jioni, yani hawajui asubuhi wala jioni, ikiwa na maana yani wamewekwa mle tu kama vile mapazia mageresha.
Na ndio misikiti mingi wakawekwa viongozi hawaelewi asubuhi, hawaelewi jioni. Msije nyinyi mkakusanyika mkapata mambo ya maana mkawa kama Madina. Nyinyi mnakusanyika mtapata mambo ya ovyo ovyo tu. Si unaelewa vizuri bwana? Pakiwa na msikiti wa maana kwamba watu wakikusanyika walau wanapata mambo ya maana, msikiti ule utakuwa na uadui na dola, dola itakuwa na uadui na msikiti ule. Misikiti yenyewe hatari yake nini? Watu wanafunguliwa bongo. Misikiti mingine bwana, misikiti poa, mtu atapewa visa. Ijumaa kama hii mtu atapewa visa havimfikishi popote. Atapewa kisa cha Bani Thamud. Palikuwa na mtu anaitwa Unju bin Unuk. Huyu alikuwa mrefu sana, Atlantic Ocean yenye kina kirefu. Akisimama pale kwenye kina kirefu, maji ndio yanamfika kwenye jicho la mguu. Huyu ni Unju bin Unuk. Huyu alikuwa hahitaji mtumbwi kuvua samaki, anaingiza mkono tu bubububu, anakamata samaki, anampikia kwenye jua, ananyosha mkono mpaka kwenye jua. Halafu shehe anasema swala ala nabi. Na watu wanalipuka, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ijumaa imeisha, kesho mje mpewa ujinga mwingine na kesho ujinga mwingine. Msikiti huo hauna uadui na dola.